Raia wa Sri Lanka AbdulAzeez Amaan amemwandikia barua Mkurugenzi wa Mashtaka Nchini, yaani DPP, akiomba kukiri kosa la usafirishaji madini mbalimbali kinyume na sheria yakiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 30. Hayo yamebainika baada ya Amaan kufikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu na kusomewa shtaka moja la kusafirisha madini hayo kinyume na sheria huku akiwa hana leseni. Amaan amefikishwa mahakamani hapo na kusomewa shtaka hilo na Wakili wa Serikali Mwandamizi Wankyo Simon mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba. Wankyo amedai kuwa Septemba 21 mwaka huu 2019 katika Uwanja wa Ndege wa Mwalimu Julius Nyerere uliopo Ilala, Dar es Salaam, mshtakiwa huyo alikutwa akisafirisha madini aina ya Scapolite yenye uzito wa gramu 996.50 pamoja na madini mengine yakiwemo ya Supphire yenye uzito wa gramu 5.04 ambayo yote kwa pamoja yakiwa na jumla ya shilingi milioni 36.5 bila ya kuwa na kibali. Baada ya maelezo hayo, Hakimu Simba alimtaka mshtakiwa huyo kutojibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo hadi pale itakapopata kibali kutoka kwa DPP. Wakili wa utetezi Shabani Mlembe amedai kuwa tayari mteja wake ameshaandika barua kwa DPP la kukiri kosa hilo, hivyo anaomba tarehe ya karibu ili kufanya utaratibu unaotakiwa kwa mujibu wa sheria. Baada ya maelezo hayo, wakili wa serikali Simon amedai kuwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika na hawana pingamizi na maelezo hayo ya upande wa utetezi. Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi kesho Septemba 27 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kutajwa kwa kesi hiyo na kukamilisha taratibu nyingine ikiwemo barua aliyoandika mshtakiwa huyo. Kutokana na kuandika barua hiyo, kesi hiyo imeahirishwa hadi kesho Septemba 27 mwaka huu 2019 katika mahakama hii ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa ajili ya kutajwa, ambapo mshtakiwa huyo ameandika barua hiyo, hivyo itafahamika kama atakubaliwa maombi yake ama la. Kwa update na swali kali zaidi kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu nyingine zile za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu, Mika Ndaba nyuma ya kamera akiwa Dala.